Nasoma mistari minne tu. Ufunuo sura ya pili mstari wa 8 mpaka wa 11. Na asubuhi ya leo nataka ninene na wewe ujumbe wenye kichwa kinachosema uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa kwa ajili ya Kristo. Uwe mwaminifu hata kufa kwa ajili ya Kristo. Huo ndio ujumbe ambao asubuhi ya leo tutakwenda kuuangalia. Nami nitasoma maneno ya Mungu kama yalivyoandikwa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika: haya ndiyo anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni wa sinagogi la Shetani. Mstari wa 10, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, na yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana.